Mzoefu. Penalti ya kwanza hii anapewa nafasi beki Pascal Ogweno dhidi ya mtunza mlango Aishi Manula. Pascal Ogweno anaitwa, anatulia, anapiga chuma. Penalti ya kwanza inakwenda kwa mlingoti hapa ya beki Pascal Ogweno.
Alikuja vizuri Pascal Gweno katika utulivu, alimwelekeza kwingineko na mpira ule kwake alikuwa na lengo la kuweza kuuficha kwenye makao ya njiwa, na bila shaka unapaisha wanaopoteza hapa watapiga dua.
Amepiga ameshinda bwana.
Bado ni msimu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Shapiga tayari.
Ndiyo.
Pascal Ogweno mbona anatabasamu?
Penalti haina fundi. Sasa anakwenda kuupiga ule mpira, ni fundi Haruna Niyonzima.
Mtulivu.
Amekwepo kwa muda pale Yanga, akaigura wengi wakasema maneno, majarida yakataja mengi sana kumuhusu Haruna Niyonzima. Alipovuka Yanga, alipovuka na kuingia Simba, wamenyakua taji la ligi kuu taifa. Je, atawafikisha kule Everton? Yanga nje, sasa Simba ni uokozi. Haruna Niyonzima dhidi ya Oyemba, fundi huyu Niyonzima anaupiga kiufundi, anasema nalenga shabaha, nimezoea kushika mtutu wa bunduki. Anaujaza kimiani Niyonzima.
Alikwenda vizuri kulia kwake mchezaji yule John Yemba, lakini hakuweza kufikia mpira ule, aligusa kidogo. Mnyarwanda huyu Niyonzima anafunika mpira ambao la kwanza kwa timu ya Simba. Simba kifua mbele. Suniri yule mkufunzi makipa wa timu ya Kariobangi Sharks anashangaa vipi mtoto wake anashindwa kudaka mpira ule.
Amekwenda vizuri, aliugusa japo kiduchu. Aya, zamu yako sasa hii.
Penalti inakwenda kupigwa ya pili kwa upande wa timu hii ya Kakamega, hapana, Kariobangi Sharks, mchezaji Shiveka Geoffrey. Mtunza mlango hapa anapigiwa makelele.
Kuna taulo pale anasema toa nje.
Anaambiwa taweli yule atoe. Analalamika ni yake, anakosa tokagusa nini? Mpira umekamilika, kuna jasho. Mambo yale. Shiveka
Sio Elina Sifuna Shiveka.
Ndio Shiveka Geoffrey huyu.
Ndio.
Ana wasiwasi, anatulia kwanza. Vile vile ndani ndani anaomba ama labda na swali yote mamoja anapozungumza Mwenyezi Mungu anachukua hatua tatu kuruhusu za mtu mzima. Shiveka Geoffrey anakuja, anapiga kitu. La haula. Aishi Manula anaonyesha ufundi wake wa kudaka penalty, anasimamisha mashabiki wapinzani hapa. Amepigwa penalty, anakwenda kushoto hapo hapo tu anadaka penalty ile. Nadhani Shiveka Geoffrey alikuwa anadhania atampoteza, kumbe ametulia.
Alipiga ovyo Snur, kocha Mluya wanashangaa. Toka mbali, piga kishenzi. Tunaambiwa siku zote anavyopiga Ronaldo na kadhalika. Kwa hiyo ameweka mchezoni Aishi Manula, na si ajabu hakuwa na nafasi ama nia ya kuweza kumtoa baada alipoumia.
Ingekuwa ni mimi ningetoka mbali, ningepiga kishenzi.
Na sasa iwapo watafunga tineja huyu watakuwa katika nafasi nzuri ya kuweza kuendelea na michuano hii. Hussein Mohamed captain dhidi ya Oyemba Hussein anajiweka tayari. Hussein anapoteza, anaupaisha kule, inakwenda maeneo ya Morogoro, katikati ya Dodoma na Dar es Salaam, katikati patamu.
Anapiga maeneo ya reli kutoka Nairobi kuelekea Nakuru, kufika hapa Nakuru. Maana kule ndipo reli inakotokea kwenye lile goli ambalo alipiga. Sasa mambo kidogo swafi kwa timu ya Kakamega Homeboyz, Kariobangi Sharks. Mbona wewe kidogo unamchanganya hapa? Penalti ya tatu kwenda kupiga Bariki Kipkurui huyo kijana mdogo
Aya, hapo ndo analipwa bwana. Kwenye application wanalipwa pia au lakini
Aishi Manula, mchezaji mzoefu, amekubuhu katika kudaka penalti, anapambana kijana mdogo hapa Kipkurui.
hapo analipwa, sinapiga bando au kile na au
Hii ni penalti ya tatu, lazima afungwe. Kipkurui anakuja, anapiga goli la kwanza hapa, anarejesha mambo. Kakamega, Kariobangi Sharks wanapata goli lao la kwanza.
Nzuri sana yani tobo.
Piga tobwe, shika ufe, anapiga out foot, inaenda sana kwa mtu, anapiga out foot, piga out foot hapa Kipkurui, kipa anakwenda skonjo, kipa anakwenda upande mwingine, ngoma inaingia kushoto.
Hii ndio tobo sasa. Sasa imepiga nyuma.
Alimpapasa vizuri tu.
So alipiga vizuri sana kwamba unamchezea unampigia shemegio. Mpira kama penati unapoucheza mara nyingi piga kwa ustadi mkubwa mno.
Sharks wanapoteza penalti mbili, Simba wanapoteza moja. Penalti ya tatu kwa Simba.
Erasto Nyoni mzoefu sana, ametembea kwingi, tegemeo umri wa miaka 30, ana kila sababu ya kutoka mchezoni. Nyoni Erasto anaufunga vizuri, ametulia na uzoefu wake unaonekana kusema la kweli, atakwenda kumpa mkono mwenzake kwa maana Aishi Manula kwa ajili ya kuweza kutenda haki. Aliuweka kwenye roof, makao ya njiwa anapotegea.
Tulivu ule. Anatumia nguvu na ufundi kumnyanyasa mtunzi mlango wa K-Sharks. Penalti tatu, Simba wanapiga mbili ndani, moja inakwenda nje. K-Sharks wanapiga penalti tatu, mbili zimepotea, moja iko ndani. Hii ni penalti ya nne kwa K-Sharks. Penalti ya nne kwenda kupiga Arson Mwendwa, winga matata, anaambiwa kuja. Arson Mwendwa anapiga ndani, anabusu chuma ya kulia, ngoma na ndani ya kamba. Aishi Manula anapiga goti kama mtu anakwenda kusujudu. Ngoma iko ndani. Au mazuri wanashangilia mashabiki hapa. 3-2. Kila penalti wanapiga nne, wenzao Simba wapiga tatu.
Ameupiga vizuri tena kwa kutumia nguvu kule pembeni, kuushika ni vigumu sana kwa yeyote yule. Anakuja kuupiga sasa Ukaba Paul, ona uso wake unaashiria mashaka. Natuliza Oyemba John yupo tayari kwa ajili ya kuweza kumuonesha mambo hapa. Mwenzangu Manula ameshika nami pia na uwezo.
Akishika ile kipa.
Ukaba
Kakosa! Kakosa!
Amepoteza mtazamaji,
Poteza. Mambo safi sasa.
Nilisema uso wake kwa hakika unaashiria mashaka.
Upya.
Oh.
Kapiga kule kule mwenzake alipopiga.
Alipiga kimafundi, ngoma ikapiga chuma cha Bangfanya, ukarudi tena, ukarudi kwa mbali.
Anakipa amegusa hiyo hiyo hiyo
Penalti 4-4. Zimeingia mbili, zimepotea mbili kwa kila pande. Na sauti kubwa katika uwanja wa Furaha na mashabiki wa timu ya Sharks wakiongezewa nguvu na mashabiki wenzao wa Yanga.
Kesho AFC Leopards inapiga Singida, lakini bado matumaini kwa hawa wana Simba, wana kila sababu ya kujituma. Aishi Manula, Tanzania mzima wanamtazama,
Anatumia tawel, kila mpira anatumia tawel.
Singida, Dodoma, Arusha, Dar es Salaam, sehemu za Mbeya, Kaliua, maeneo ya Kaliua.
Juma Eric, kapteni wa timu ya Kariobangi Sharks, anakwenda kupiga penalti ya mwisho. Nikiangalia Oush, vile vile mwenyekiti yule anaangalia angalia mambo yanavyokwenda hapa. Tuangalie penalti hii inayopigwa na mchezaji Juma Eric.
Juma Eric kwenda kuwajibika, captain.
Haya, anachukua nafasi yake, penalti ya mwisho hii. Anakuja, anapiga, kipa anadaka.
Kuna kijana wa Kisongo.
Huyu kipa anatumia tawel, anatumia tawel.
Ayubu Mapunda aliwafunza.
Amazambia wapi hata mimi naipiga hii.
Anamkumbusha mchezaji
Yaani kukosa kwa penalty inajulikana namna alivyoenda, alivyokaa, yuko tense kabisa.
Nadir Cannavaro wakati wa mashindano ya Challenge kule Dar es Salaam dhidi ya Comfort Watch. Oh, William Muluya namna gani hapa?
Haya, penalti ya kuamua.
Wakifunga ni bao.
Wamemaliza. Kapa nani huyo? Mkude Jonas.
Mkude Jonas, umri miaka 26.
Mwanza.
Tanzania mzima inamtazama, hata Ikulu wanamfuatilia kwa karibu. Haji Manara atasema nini iwapo atapiga hatua? Kaza macho kwenye runinga, masikio kusikiliza kwa ajili ya kuweza kuona na kutambua yote yanayojiri kupitia kiwa chako popote, momote, kokote uliko. Jonas Mkude dhidi ya Oyemba, penalti ya kufanya maamuzi. Mkude anawavusha Simba kutinga katika awamu ya nusu fainali michuano ya SportPesa Super Cup. Wana Yanga kwa sasa.
Shwari.
Kina nani?
Simba wamekataa kuwa mchangani na hawataitwa tena mikia.
Nani huyo brother sana?
Wao wanaamua kusema kwamba sisi ni Simba wa Yuda, sisi Simba.
Penalti amepiga vizuri, ina maana kwamba mtunza mlango ametulia. Kinachofuata Mkude anafurahikia kweli lile goli.
Tamu sana.
Alikuja kiutu uzima, akaangalia mlinda mlango, anamwangalia tu bado, akaangalia mara ya pili akafunika. Mambo anamalizika hapa. Furaha sana Nakuru ni kushangilia kwa wana Simba wekundu wa Msimbazi wanashangilia kwelikweli, kuweza kuwafunga wapinzani wake Kariobangi Sharks.